Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini, sasa wamejipata mahali pabaya.
Na nilikuwa nimewawarn.
Unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Huyu ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akakuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Na mimi niliwaambia hawa ndugu zangu, najua Moses Wetangula ni rafiki yangu, na mimi niliwaambia, lakini hawakunisikia. Mimi niliwaambia mumechukua muda mrefu sana kuamua nani kiongozi wenu. Miaka 3 mnazunguka, mnaenda seminar, mnaenda retreat, mnarudi workshop, mnafanya mpaka mkachelewa. Sasa mngeshindana na sisi namna gani? Sisi tulijipanga mapema. Alafu sasa mambo imekwisha. Sasa mnataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ya nini my friend? Situngojee tena, iko uchaguzi ingine 2022. Hapo lazima tuambiane ukweli. Kudanganya wananchi ya kwamba kutakuwa na uchaguzi ingine sijui next week ama sijui next month, hiyo ni uongo ya mchana bwana. Uchaguzi ni ile ya 2022, na mkikaakaa vile mnakaa tena, shauri yenu, mambo itaharibika tena huko mbele. No.
Thank you. You are now free woman. Sema free.
Mel.
Freedom. Free.
Saa hii hata niko sawa. Sasa akinikuta kwa barabara asifanye kitu yoyote yenye ile anasemanga.
Hey. Asijaribu.
Bwana Gidi, wacha mimi nikwambie, hata tukikutana kwa barabara tutapitana tu, tunasalimiana.
You are now free.
Mimi sina ubaya wote na huyo Eunice.
Usalamie nani?
Salamu,
Usalamie nani? Nauliza.
salamu ni bure tu, salamu ililetwa na Mungu na ni bure.
Ndugu, ukiniona pita usinisalamie hata kidogo.
Sasa.
Mambo ni matatu: uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende mbinguni. Hakuna maneno mengine. Lakini maneno hapa ya kuzungukana hapa ati utalete hiyo kisirani, hakuna.